Jina la Yesu.
Hebu tuongeze bidii ya kuomba, tuombe kwa nguvu. Kuna wengine wamefuata watu wao hapa.
Amen.
We dada unaitwa nani? Wewe. Eh? Unaitwa nani?
Anita.
Anita, ni mwenyeji wa wapi?
Arusha.
Arusha. Pale unapoishi kuna saluni? Kuna mtu ni ana saluni pale?
Ipo. Ndio.
Ni jirani yako?
Ana rafiki yangu.
Ni rafiki yako, anaitwa nani? Unajua huyu mama ni rafiki yako, si ndio?
Ndio mtumishi.
Wakula na kupika.
Ndio.
Eh?
Ndio mtumishi.
Unapendana naye sana.
Tulikuwa tunapendana ila tuna wiki ya pili hatuongei.
Amongei.
Ndio mtumishi.
Sasa unisikilize. Huyu mama siku alisha kukusuka.
Na ndo naenda, nilikuwa naenda kwake kabla sijanyoa.
Anakusukaga. Anakusukaga.
Ndio mtumishi.
Alichukua nywele yako. Na hapo ulipo anataka uwe kichaa. Anakuonea wivu sana maisha unayoishi. Lakini sikwambii ukagombane naye, mpende adui yako, na maana kule kumpenda kwako ndiko kutamfanya umpalie makaa.
Amen. Makaa.
Manake ukimpenda kila wakati moto utamwakia.
Amina. Amen.
Usipompenda makaa ya mwaki.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka unyoshe mikono juu, tunataka na huyu mama kule aliko aipate freshi.
Amina.
Kule aliko nywele zile ziwake juu yake.
Amina.
Sasa unapoomba kwa staili hiyo hauwezi kumuumiza adui.
Amen. Kabisa.
Tunataka uombe kama vile hautaomba tena.
Tena.
Hebu tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, huyo mama anaishi